A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida lil'ibadati 'inda al-muslimin yataqarrabuna biha ila rabbihim dhil ala'i wal mahamid. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Watukufu wa Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibuni katika sehemu yetu ya sita katika mada yetu inayohusiana na umuhimu wa misikiti katika dini tukufu ya Kiislamu, umuhimu wa masajid katika maisha ya mwanadamu. Tumezungumza kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo hii tumefikia katika sehemu ya pili ya mada yetu, na katika sehemu ya tano, kwa kukumbushia, tumezungumzia umuhimu wa msikiti, ya kwamba msikitini ni sehemu pa kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio sehemu pa kwenda kufanya fujo, kupiga zogo, kuzungumza mazungumzo ya kidunia. Tukazungumza ni thawabu gani anazozipata mtu anayekuwa msikitini, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila pumzi yake moja anayoipumua akiwa ndani ya msikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia maovu 10, na kila pumzi yake moja anayoipumua akiwa ndani ya msikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaiandikia mema 10. Kwa hiyo tukasema kwamba hakikisha unapoingia msikitini ujihusishe na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujiepushe na kuzungumza maneno ya kidunia yasiyokuwa na manufaa yoyote kwako katika maisha yako ya akhera, kwa sababu msikitini ni sehemu pa kwenda kulitaja jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu hii tunaendeleza na hadithi inayozungumzia kunako hasara wanayoipata wale watu ambao wakiingia msikitini wakaanza kuzungumza mazungumzo ya kidunia. Wakazungumza mazungumzo ya kibiashara wanapokuwa msikitini, kupanga mipango haramu ndani ya misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema ya kwamba alhadithu fil masajid, mazungumzo ndani ya misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mazungumzo ambayo hayahusiani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni masuala tu ya hubu dunia, kwa kuipenda dunia yakazungumzwa msikitini. Mtume anasema taakulul hasanati, yanakula mema yako uliyoyatenda kidogo kidogo, kama taakulul bahimatu alhashisha, kama vile mifugo inavyokuwa inakula majani yale yaliyochipukia. Kwa hiyo unapoingia msikitini na ukasahau ya kwamba msikiti ni sehemu ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta mazungumzo yako ya kidunia, tambua mazungumzo yako hayo yanakula yale mema yako, kama alavyo mnyama au mifugo inavyokula majani. Kwa hiyo tunapokuwa msikitini tutambue kwamba hapa tupo katika mahali patukufu, sehemu anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuona mja wake akiwa amekaa ndani yake. Kwa hiyo tujue ya kwamba tupo hapo msikitini kwa ajili ya kusoma Qur'an, kwa ajili ya kufanya dua mbalimbali, kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, kuswali swala aina mbalimbali za sunna na za faradhi, kulitaja jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya adhikari mbalimbali, kutomwabudu yoyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sehemu tupakutajwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu upo katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika Suratul Jin aya ya 18, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, innal masajida lillah Fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ya kwamba misikiti ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Misikiti ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmiliki wa misikiti si mwingine isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa humo ndani ya misikiti, fala tad'u ma'a Allah ahadan, usimuombe yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, misikiti inazo fadhila kubwa, misikiti inayo daraja kubwa. Nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi zitakupatia thawabu nyingi sana wewe kwa kujihusisha na misikiti. Uwepo wako daima ukawa umetenga muda katika maisha yako huo unaonekana katika misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda akuone daima ukiwa unazunguka zunguka katika misikiti yake, katika nyumba zake tukufu. Katika hadithi kutoka kwa Abi Jaafar alayhi salatu wassalam, yani Muhammadul Baqir, anatuambia akinukuu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kwamba mtume huyu mtukufu alizungumza na Jibrail, akamwambia malaika Jibrail alayhi salam, akamuuliza ya Jibrail, ewe malaika wa Mwenyezi Mungu Jibrail, ayul biqa ahabbu ila Allah azza wa jal, ni sehemu ipi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni eneo lipi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ambayo anaipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko sehemu yoyote ile katika ardhi? Jibrail alayhi salam akamjibu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, qal almasajid, akasema almasajid. Yani Jibrail alayhi salam amjibu Bwana Mtume kuhusiana na ni eneo gani katika ardhi ambalo Mwenyezi Mungu analipenda kuliko eneo lingine. Qala almasajid, akasema misikiti. Wa ahabbu ahlaha ila Allah, na akasema watu wanaojihusisha na misikiti pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda sana, lakini akasema ahabbu ahlaha ila Allah, yani watu wanaojihusisha na misikiti wanaopendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema awwaluhum dukhulan, ni yule atakayekuwa wa kwanza kuingia msikitini, na anasema wa akhiruhum khurujan minha, na ni yule ambaye atakuwa ni wa mwisho kutoka ndani ya nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoka katika msikiti miongoni mwa misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi ambayo ni maarufu sana na inapatikana katika vitabu mbalimbali vya ahadith na tarikh. Unaweza ukarejea katika kitabu cha Al-Hurr Al-Amili kinachoitwa Al-Wasail, juzu ya 3 ukurasa wa mlango wa 68 min abwabi ahkami masajid, ambapo utaikuta ni hadithi ya pili Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akimuuliza Jibrail kunako katika sehemu ya ardhi inayopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ayyul biqa'i ahabbu ila Allah azza wa jal, ambapo malaika Jibrail amjibu akasema almasajid, lakini anamwambia kwamba wa ahabbu ahlaha ila Allah awwaluhum dukhulan wa akhiruhum khurujan minha. Na katika sehemu nyingine, kwa kumalizia katika sehemu yetu hii ya sita, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikipokelewa kutoka kwa al-Imam Musa bin Jaafar as-Sadiq alayhi salatu wassalam, an abaihi alayhi salatu wassalam, lakini an amiril mu'minin Ali bin Abi Talib, anasema anna Allah azza wa jalla, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha arada an yusiba ahlal ardi bi'adhabin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anataka kuwaadhibu waja wake waovu katika mgongo wa ardhi, akitaka kuwaadhibu tu Qala, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laula alladhina yatahabuna bijalali, lau kama si wale ambao wanapendana kwa utukufu wangu mimi, wayamuruna masajidi, na wanahuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanahuisha misikiti yangu, wanaamirisha misikiti yangu, hawaifanyi misikiti yangu, nyumba zangu kuwa ni magofu. Basi anasema wayastaghfiruna bil ashar, na wanafanya istighfar, wanaomba Mwenyezi Mungu maghfira. Anasema la anzaltu adhabi, ningeliteremsha adhabu yangu kuadhibu. Lakini kwa sababu kuna watu wanaenda msikitini kuswali, kuna watu wanaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapokuwa msikitini, wanafanya adhkari mbalimbali, wanafanya dua mbalimbali, wanahuisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaonea huruma waja wake na anaakhirisha adhabu ya kuadhibu au anafuta kabisa adhabu kwa sababu ya watu kujali misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sehemu ijayo tutaendelea kuzitizama hadithi mbalimbali zinazohusiana na umuhimu wa misikiti katika maisha ya mwanadamu, katika dini tukufu ya Kiislamu, katika maisha yako binafsi, katika maisha ya jamii. Kwa hiyo tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi katika mada hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.